Mzazi na Mungu, ni nani anaweza akamsahau mwenzie? Tunasoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 49 na mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sintokusahau wewe. Msikilizaji, naomba nishie kwanza mstari huu wa 15. Biblia inasema kwamba mwanamke anaweza akasahau mtoto wake tena asimuhurumie. Kwa hali ya kawaida naweza kusema kwamba mimi mzazi nina huruma kupita watu wengine au kupita viumbe vingine. Mimi mzazi nina huruma, lakini ni Biblia inatuambia, inatupasha, inatueleza habari njema kwamba mwanamke anaweza akamsahau mtoto aliyemnyonyesha mwenyewe, na isitoshe anaweza asimuhurumie. Biblia ikaenda kusema kwamba naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sintakusahau wewe. Ni nani ambaye hatoweza kukusahau? Ni Kristo Yesu ambaye hatoweza kukusahau. Baba yako usiku wa leo anaweza akakusahau, mama yako usiku wa leo anaweza akakusahau, kaka yako usiku wa leo anaweza akakusahau, shangazi yako anaweza akakusahau, lakini mimi Bwana sintaweza kukusahau. Haleluya! Yamkini wengine wanaonisikiliza muda huu wameachwa na wazazi wao, wamekimbiwa na familia zao, wametengwa na wazazi wao, wameachwa, wametupiliwa mbali. Sikiliza nikwambie habari njema. Hizi ni habari za Yesu Kristo Mwokozi wetu aliyekufa na kufufuka, aliyekuja kwa ajili yangu, aliyekuja kwa ajili yako, wala hakufata miti, wala hakufata wanyama, wala hakufata mbuzi, wala hakufata kondoo. Amenifata mimi na wewe. Biblia inasema kwamba hawezi kukusahau msikilizaji. Haijalishi unapitia kwenye matatizo namna gani, haijalishi unapita kwenye changamoto za namna gani, haijalishi umefukuzwa kazi, haijalishi umekimbiwa na mume, haijalishi umekimbiwa na mke, haijalishi ni namna gani, ni mateso ya namna gani unayoyapitia, Yesu anasema hawezi kukusahau msikilizaji. Mstari wa 16 Biblia inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Haleluya! Biblia inasema kwamba ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, kuta. Oh, haleluya! Kuta zetu ziko mbele yake daima. Ina maana inasema kwamba hata kama kuna majaribu yanakuja, kuna ulinzi tayari tunao. Hata kama kuna mizinga mingine ambayo itatumwa na wachawi, Yesu yupo kwa ajili ya kutulinda. Hata kama ni namna gani, Yesu yupo kwa ajili yetu. Hata kama tuna changamoto za namna gani, Yesu yupo kwa ajili yako. Msikilizaji, usikate tamaa katika kipindi hiki cha usiku wa rehema. Yesu amejawa na rehema zilizo nyingi sana. Unaweza ukajiuliza, ni wapi ninaweza kukimbilia? Ni wapi ninaweza kwenda? Sikiliza nikwambie habari njema. Hizi ni habari njema kutoka katika neno la Mungu. Hizi ni habari njema. Hakuna rafiki mwema kama Yesu. Marafiki wanaweza kukukimbia, unaweza ukamtumainia mwanadamu. Biblia imesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Na katika ile Zaburi 125 Biblia imesema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautotikisika, wakaa daima milele. Sikiliza nikwambie msikilizaji, hii ni habari njema kwa ajili yako unayenisikiliza. Yesu hawezi kukusahau. Haijalishi unapitia mambo mangapi, haijalishi umekosa mtoto, uko kwenye ndoa miaka 20 hauna mtoto. Sikiliza nikwambie habari njema kwa ajili yako, Yesu hawezi kukusahau. Msikilizaji, Yesu hawezi kukusahau. Yesu anajua teso la moyo wako. Yesu anajua mahangaiko yako. Yesu anajua shida yako. Yesu anajua uhitaji wako. Hawezi kukusahau hata siku moja. Tuangalie katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Msikilizaji, Yesu analijua teso la moyo wako. Yesu anajua maumivu ya moyo wako. Yesu anajua vile ambavyo umeteswa muda mrefu. Haijalishi hata kama upo kitandani miaka 30 hauna namna ya kuamka, lakini leo chukua hatua, mwambie Yesu, niko kwa ajili yako. Mwambie Yesu, nipo mimi na wewe, mimi na wewe nipo bega kwa bega. Mwambie Yesu, ingia ndani yangu, fanya jambo jipya kupitia usiku wa rehema wa leo. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nimesikia kilio chao. Umelia muda mrefu kwenye ndoa, umelia muda mrefu upate kazi, umelia muda mrefu watoto wako imekuwa ni jaribu, umeshindwa namna ambavyo unaweza ukasema watoto wangefanyika kuwa baraka, badala ya kufanyika kuwa baraka wamekuwa ni majambazi, wamekuwa ni makahaba, wamekuwa ni watu ambao hawana msaada na familia. Sikiliza nikwambie we baba, sikiliza nikwambie we mama, Yesu hawezi kukusahau. Hakuna mwingine. Mwanadamu atakukimbia, mwanadamu atakusahau, lakini Yesu, nina ujasiri wa kuzungumza habari hizi kwa sababu tunamwamini Simba wa kabila la Yuda aliyekufa na kufufuka. Hasa katika msimu huu wa Pasaka, Yesu hawezi kukusahau. Yesu hawezi kukusahau katika msimu wa Pasaka. Mwambie Yesu, ninahitaji ufe na ufufuke nami ndani yangu, maana maandiko yanasema hauwezi kutusahau.